Naomba kujua kutia nywele dawa inaruhusiwa? Kama hairuhusiwi, nini hukumu yake? Hukumu ya nini sasa? Ya kutokuruhusiwa au hukumu ya kuruhusiwa? Hukumu ya kutia dawa itakuwa eh? Kutia dawa nywele, mimi sijui ni dawa gani, lakini sharti ni kwamba asili katika mapambo ya mwanamke ni halali. Asili ya mapambo ya mwanamke ni nini? Ni halali. Hayatakuwa mapambo ya mwanamke haramu ile itakapokuja dalili ya kuyaharamisha mapambo hayo. Na yametajwa mapambo ambayo yameharamishwa katika dini, na halikutajwa pambo la nywele, la nywele au dawa, isipokuwa itakapokuwa dawa hiyo ina madhara kwa mwanamke, basi atakuwa mwanamke haruhusiwi kuitumia. Ikiwa kuitumia kwake kutamfanya apate madhara, basi haruhusiwi kuitumia. Pia vile vile haitaruhusiwa kutumia dawa katika nywele zake kama itakuwa ile dawa inazuia maji kufika katika mwili wake, na kama itakuwa ile dawa haizuii maji kufika katika mwili wake, basi itakuwa yaruhusiwa, kwa sababu nywele ni katika mapambo ya mwanamke, na dini imemharamishia mwanamke kuzinyoa nywele zake, kwa sababu nywele ni sehemu ya mapambo ya mwanamke. Na mwanamke kutengeneza nywele zake kwa kuzitia rangi, ima ya bluu, ima ya wekundu, ima nyeupe, ima mabaka mabaka, anaruhusiwa, hakuna dalili ya kukataza. Sharti isiwe na madhara kwa mwanamke huyo, na sharti la pili isizuie kufika maji katika mwili wake. Lakini pia mapambo hayo haruhusiwi kumuonyesha yoyote isipokuwa mume wake au mwanamke mwenzake kwa mipaka ya kisheria. Swali linakuja, mwanamke hajaolewa anamwekea nani? Mwanamke hajaolewa anampakia hina nani? Anamchorea piko nani? Unamwekea dawa hizo nywele nani? Zilainike kwa ajili ya nani? Hata mchumba huna. Subiri, subiri, umeambiwa sasa bwana fulani kaja, hapo sasa unaweza kuanza. Maanake mwanamke lazima atofautiane na mwanaume. Sasa wewe bado kama tayari ushapata, basi angalia mipaka ya kisheria alafu utafanya. Ama hairuhusiwi, mimi sijaona dalili ya kumkataza mwanamke kujipamba, ila itakapokuja dalili ya kisheria. Itakapokuja dalili ya kisheria kwamba umeshafahamu kwamba nywele hizo, dawa hizo zinazuia maji kufika katika nywele, ama dawa hizo zinazuia zinakuletea madhara utakapotumia, basi acha kutumia. Ama kusema kwamba umebadilisha maumbile kwa kuweka nywele zako ukazibadilisha rangi, hii haingii nywele katika kubadilisha maumbile, kwa sababu mapambo ya mwanamke yamegawanyika katika sehemu mbili. Mapambo ambayo ni jamid, ukiyaweka hayatoki, yani yanabadilisha kile kitu moja kwa moja na wala hakitoki, na mapambo ambayo ukiyaweka yanatoka. Sinaeleweka vizuri? Mapambo ambayo ukiyaweka yanafanya nini? Yanatoka. Mfano kama huyu mwanamke kama ataibadilisha ile nywele yake alafu akaacha kutumia ile dawa, ile nywele, ile dawa inafifia kuondoka ama haiondoki? Kama itakuwa inaondoka, basi ile dawa itakuwa ni halali. Kama itakuwa dawa haiondoki, basi itakuwa ni jamid, itakuwa haifai, itakuwa haifai. Mfano mwanamke kupaka poda, maumbile yanabadilika, hayabadiliki? Kupaka wanja, maumbile yanabadilika, hayabadiliki? Lipstiki za midomo yanabadilika, mdomo unabadilika unakuwa mwekundu, na macho yanakuwa na metameta, kabadilisha maumbile. La, hayo ni mapambo ya mwanamke, na huu ni mlango wa halali kwa mwanamke, na mwanamke asiyefanya hivyo pia ni mwanamke mchafu. Nafai mwanamke kuwa mchafu mchafu. Haiwezekani mwanamke akafanana na mume wake, haiwezekani. Ile halifu kabisa.